And get adequately informed on the latest developments. All right, let's take a look at the plight of learners in Tana River now, where more than 300 pupils have yet to report back to school at Hatata Primary in Mororo. Mororo and Madogo are some of the areas that were hit hard by the recent El Nino rains. Children are now forced to trek long distances to schools in neighboring villages in Garissa County. And as KTN's Hamza Yusuf now reports, some are just dropping out of school.
A picture of the only school in Mororo, Tana River County. This was taken on May 2024. Months later, effects of the devastating floods that hit this region is still evident here at Hatata Primary School. Learners are now scattered in various schools in Tana River and neighboring counties of Garissa and Kitui. Halima Hassan is one of the pupils who dropped out of school. She couldn't manage the long walk to and from school due to a health condition that she said she developed after the heavy floods.
Asubuhi nasikia kuumwa mwili, ndo sijaenda. Ndo sasa nikakaa nyumbani.
Unaumwa wapi?
Mgongo.
Na wapi kwingine?
Na huku hivi.
Mchana ama
usiku tu. Leo sijaenda shule.
Umepata dawa?
Hapana, nataka kwenda Jumatatu.
In this village, a motorcycle is a way out of reach for many families. Hence, children are forced to walk for at least 2 hours each day in their quest to the nearest school. This is a very exhausting endeavor, says Ann Kasau, 7 years old pupil.
Toka huko saa 10 ya usiku tunakuja, tunatembea na mguu, tunafika huku saa 1. Wazazi wetu hawana pesa ya kupanda boda, sisi tuko PTC, tunatoka mbali.
Threat of wild animals is too real, with an even bigger situation posed by local notorious gang called Kayole Group are some of the issues that pupils and even their parents have to put up with.
And even the county government and the national government to assist us even to get some food for the learners, because they are walking long distances without food and without water. It is not very good for them and for us teachers. Even there are some few insecurities within the route from here to Madogo, whereby we have Kayoles. Now these people si wazuri, wanaweza katakata mtu.
Kind words of hope for better days ahead. Keep the flame alive.
Iko na wanafunzi zaidi ya 800 na currently tuko na 380. So I hope wale wengine wote wako mjini na wanarandaranda huko wakiokota karatasi na chupa za maji ambazo wanaenda kuuza. Because of this poverty, watoto wengi sana wameacha shule. Kwa hivyo tunaomba wahusika wafanye bidii, akina chief, sub chief, waokote watoto walete shule ili waendelee masomo yao.
In a meeting with parents, Deputy County Commissioner Joseph Kipkorir expresses his concern about the school dropout rate.
Out of watoto wa shule 590, tulifanya hesabu juzi, only 160 ndio wako kwa shule, wale wengine wako shule. Hata hapa mbele yenu naona watoto hapa wanafanya nini hawa?
It is not only the school that have been affected. Mororo residents who are forcefully relocated by government express their concern about lack of food, shelter and proper sanitation.
Choo si vyoo, ni choo sasa kutumia kujisitiria katika haja zetu. Hatuna hata moja saa hii yenye tuko hapa. Tuko na hizi saa hizi nini zile zimewekwa, lakini kama zimeharibika. So watu wanajisaidia msituni na hali ya anga na mnaona ndio hiyo. Ukijisaidia msituni, baridi ikipiga baridi inaenda ndani. So hiyo chafu yote tu bado tunaregesha tu mahali tuko.
Mahema ndizo hizi mnaziona vile ziko saa hizi zimeisha. Baridi ndio hii, wakati huu ni wakati wa kusi, baridi ndio hii mnaiona hapo, watoto wanalala, hatujaletewa tena mablanketi, hatujaletewa shelters, hatujaletewa, tunabambanya tu.
The Garissa Nairobi Road is one of the biggest local infrastructure that was severely damaged by the El Nino floods that hit Mororo and Madogo. The government has shifted its attention to fix it. But for the residents of Tana River, especially school-going children, these are some of the hardest times that could be greatest moments of their lives. But only if their cry is heard and acted upon. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Thank you, Hamza. Moving on, during the severe drought in